Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, mfalme mwema, tunakushukuru, tunakutukuza na kulihimidi jina lako tukufu lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya jioni njema hii uliyotufikisha salama, na asante kwa ajili ya wageni wetu waliotoka sehemu mbalimbali kuwafikisha mahali hapa salama, na asante hasa kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali waliowafikisha mahali hapa salama, na asante kwa ajili ya wahubiri wetu waliowafikisha hapa salama. Na sasa tuko kwenye viwanja hivi, Mungu wetu, tukihitaji kusikiliza maneno yako matakatifu kupitia nyimbo, lakini kupitia neno lako la mtumishi atakayesimama kusema neno lako. Tunakualika na kukaribisha, e Bwana, ushuke ushiriki nasi, uweze kutuhudumia sote tuliofika mahali hapa sawasawa na mapenzi yako. Kubali kusema na mtumishi wako, kubali kusema na wahudumu wote, na kisha ukubali kusema nasi sote kwa jinsi tutakavyopendezwa wewe kutuhudumia. Tunajiachilia mikononi mwako tukiomba neema yako itufunike. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi aweze kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tunajua Mungu unafahamu mahitaji yetu ya kila wakati, njaa yetu na kiu yetu waijua. Tuhudumie Bwana kulingana na uhitaji wetu. Tunakataa kila roho iliyo kinyume na mapenzi yako inayojihudhurisha kwenye viwanja hivi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliotupa jina lenye uthamani mkubwa, uweze kukemea na kuhamisha zote zitoweke. Utawale wewe, utamalaki wewe, umiliki wewe ardhi hii, anga hili, uweze kusimama na kutenda sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Tunashukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ulisema muomba lolote kwa jina langu nitafanya, na hayo Bwana utakwenda kuyatimiza sawa sawa na mapenzi yako, kwa uwezo wa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano safi. Mwidiwe, mulidiwe, mwidi wa mahoro, imani shimwe. Yesu asifiwe. Lakini zaidi sana kuifikia siku ya leo ambayo ni siku ya ufunguzi wa mkutano wetu, na katika ufunguzi tuliwaalika wageni mbalimbali. Tukawa tumemwalika katibu mtendaji wa dayosisi yetu ya Tanganyika, baba yetu Kanoni, mtumishi wa Mungu Daudi Ndahana. Muda si mrefu atafika, na nahisi gari naloliona inawezekana limemleta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisiwahamishe mkaanza kuangalia magari, wajao ni akawa yeye au mwingine. Lakini muendelee kunitazama mimi na kusikiliza kinachoendelea. Lakini pia tukawa tumewaalika na kuwakaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wetu wa Nyarumanga kwa umuhimu wake, lakini pia tukawa tumemwalika afisa mtendaji ambaye sasa anakaimu mitaa yote mitatu, Nyarumanga, Kidyama na Nyachijima. Lakini kwa neema ya Mungu kwa kweli amemjalia kufika, na tena kaja na ugeni mzito mwingine, afisa mtendaji wetu wa kata yetu ya Kigondo. Jamani, ni furaha iliyoje! Ni safi si safi? Hebu mshangilie huyo Yesu aliyetupa wageni hao kuja ili waweze kutusalimia, lakini pia wawe sehemu ya ufunguzi wa mkutano wetu. Jamani, mani shimwe. Unajua, mimi naikumbuka historia ya kanisa inasema serikali na kanisa vinafanya kazi moja, lakini kimoja kimekaa mkono wa kuume, kingine mkono wa kushoto, vinatenda kazi kwa kushirikiana. Na ndio maana wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji nini mpaka viwe viwili tena viambatanishe, ndipo chawa navunjika. Sasa kwa huduma hii kubwa tulionayo, ni lazima tuweze kutegemeana na kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba bila kupoteza muda, kulingana na majukumu walionayo na wajibu walionao, bado wana ratiba ndefu, wameshinda kwenye kazi kubwa. Sasa niwalete kwenu waweze kuwasalimia na kusema neno walilonalo. Sasa nafikiri mwenyeji si ndiye nianze, afisa. Karibu uweze kutuletea hao viongozi wengine walio karibu nao nyuma yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tano oye.
Kidyama, Nyarumanga, Nyatijima na Kasulu nzima safi? Ni safi kabisa. Tunapokuwa tunapata neno la Mungu kama hivi, lazima iwe safi. Nchi zingine haya masuala kama haya hayapo. Mitaa mingine masuala ya mikutano kama hii ya kueneza neno la Mungu hamna. Kwa hiyo kwa sisi lazima tujivunie, na pia lazima tujivunie kuwa na kanisa letu la Anglikana, na pia lazima tujivunie kuwa na mwinjilisti, kuwa na wazee wa kanisa, kuwa na wainjilisti, kuwa na wachungaji wa kanisa ambao ni imara. Na pia ni vyema kabisa tujivunie kuwa na mkurugenzi mtendaji, na tujivunie kuwa na askofu wa makanisa haya. Wako vizuri, na nilichogundua ni kwamba wana hofu na Mungu, kwa sababu kama wasingekuwa na hofu na Mungu ni kwamba hii mikutano ambayo tunaiona hivi ni ukweli asingekuwepo. Kwa hiyo mimi niwapongeze au viongozi wa kiimani kwa kuwa na moyo thabiti na kuona ni vyema basi watuletee na sisi wananchi, watuletee na sisi waumini wa makanisa mbalimbali neno hili ambalo ni neno la kujenga maisha yetu na ambalo ni neno la kutuandaa sisi kwenda kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wote, waumini wote kutoka madhehebu mbalimbali, basi maneno mtakayopewa hapa, maneno matakatifu kutoka kwa viongozi hao wa dini, basi myapokee kwa mikono miwili na myashike, myaweke mioyoni mwenu. Na kila itwayo leo, kila itwayo saa, kila itwayo dakika, kila itwayo sekunde, basi muwe mnayatafakari kwa mapana na mapana zaidi, kwa sababu leo hii unaweza ukapata neno ukaona kweli kweli unatenda vitu ambavyo sio sahihi, na ukawa na uchu kabisa wa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa wakati huo, lakini akipita masaa mawili umerudia tena yale yale. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kurudia mara kwa mara yale maandiko ambayo tutakuwa na yale maneno ambayo tutakuwa tumepewa na wachungaji na watu ambao wanatupa neno. Pia nipende kushukuru ugeni, nimesikia kuna wageni. Tuna wainjilisti, tuna mwinjilisti kutoka Kigoma, tuna mwinjilisti kutoka Dar es Salaam, pia kuna wageni mbalimbali. Nikiangalia pembeni hapo namuona mzee wangu, tulishawahi kutana mahali fulani, mimi nikiwa natumikia na hudumu katika kanisa fulani, nimemuona amefika. Basi ni jambo jema, najivunia tena kumuona akiwa katika viwanja vyetu hivi vya kanisa letu, akiwa amekuja kutupa neno ambalo ni faida kwa maisha yetu ya sasa hivi na ya baadaye. Basi nisiwe mwingi sana wa maneno, nimkaribishe afisa mtendaji wa kata ya Kigondo aweze kuwasalimia na ongee machache. Na kabla ya kumkaribisha afisa mtendaji wa kata, basi nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Nyarumanga aliyepewa dhamana kwa siku ya leo kuja kumwakilisha mwenyekiti wa mtaa wa Nyarumanga katika mkutano huu. Mheshimiwa, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano oye! Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuwepo katika mkutano huu ambao tuliutazamia sana, lakini tulimwomba Mungu sana. Binafsi nimshukuru Mungu. Mungu amenipa neema pia siku ya leo. Kwa sehemu mimi namtumikia Mungu, lakini pia upande wa serikali ya mtaa wa Nyarumanga ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyarumanga. Imani Shimwe.
Lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti amenituma ujumbe ya kwamba mkutano huu upo halali, haujavunja sheria ya nchi, na tena amenituma tu kwamba mkutano huu ambao unafanyika katika kanisa la Anglican, kanisa la Mtakatifu Stefano, ameubariki, amesema mkutano uendelee, na amesema kwamba wageni wetu wote ambao wametufikia, anasema anawahakikishia kwamba kuanzia tangu jana walipofika mpaka leo, mpaka pale mkutano utakapomalizika, ulinzi utaendelea kufanyika na waendelee kuwepo na kuwa na amani mpaka mwisho wa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulinzi unaendelea na utafanyika, na yoyote atakayeleta shida katika mkutano huu, mkutano huu unatambulika kisheria, atashughulikiwa kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ndio huo mwenyekiti alionituma na akasema mkutano ufanyike bila wasiwasi, na ndio maana uona uongozi wote wa serikali zote za mitaa, hasa mtendaji wetu wa mitaa mitatu, lakini pia yupo mtendaji wa kata. Kwa hiyo ukiona huu uongozi umekamilika na mkutano huu unatambulika kisheria, na Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Nyamhanga. Basi nichukue fursa hii kwa kumkaribisha afisa mtendaji wa kata. Bosi wangu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe. Kumbe najua kidogo. Sawa. Inatia moyo kuona kuna idadi kubwa ya watoto wadogo ambao wamekuja kushiriki kula chakula kitakatifu. Hakuna jambo kubwa kwao kama kushiriki mambo kama haya. Tunapokuwepo kwenye maeneo kama haya, tunakuwa tayari katika kujijenga kiimani, lakini kudumisha upendo, ushirikiano na umoja, sio tu kwa ajili ya makanisa yetu au kanisa letu, isipokuwa hata kwenye familia zetu, hata kwenye mambo yetu ya kijamii ya kawaida, na hata pengine shughuli zetu za kiserikali pale tunapohitajika. Upande wa pili huku tunasema kazi iendelee, lakini hapa tunasema imani hii iendelee. Basi mengi afisa mtendaji ameyazungumza, mimi nimesimama tu kuwasalimia, na najua Mwenyezi Mungu ataendelea kuwepo na sisi kwenye viwanja hivi mpaka pale tutakapohitimisha, na maisha yetu yaendelee kuwa mazuri kama ambavyo tumeendelea kuwepo hapa muda huu. Basi nguvu ya Bwana ikaendelee kututangulia, hasa ikawatangulie viongozi ambao wanakwenda kutupa chakula kitakatifu jioni hii ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwepo siku zote katika maisha haya, ili Mwenyezi Mungu huyu aendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Imani shimwe. Jioni njema.
Aliyetoka Shunga, punga mkono mahali alipo. Amina. Aliyetoka Muhunga, punga mkono mahali alipo. Amina. Kuna wengine labda sijapata habari zao, hao ndio nimepata habari. Waliofika sasa hivi wageni, mahali popote ulipo simama upunge mkono. Asante sana, ubarikiwe na Bwana. Haya, wenyeji wote wa mkutano wa mitaa yetu, sisi tuna mitaa kama 10, lakini kwa habari ya mitaa ya kiserikali Imetajwa mitatu, Kidyama, Nyachijima na Nyarumanga. Wote mahali mlipo simama mpunge mkono bila kujali wewe ni dhehebu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna mtumishi wa Mungu, mwalimu, mtumishi anayehudumu kwa neno la Mungu. Sasa ni mwalimu huko, lakini mwalimu pia kwa Yesu. Nimuombe aje hapa asalimie. Wewe mwenyewe karibu sana. Yeye ametusalimia kidogo asubuhi, anatokea huko Kigoma. Karibu sana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu, makofi mkutano. Kule kwenye miti, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Simba wa Yuda. Hebu mtikise mwenzako, mwambie hello, hello, mwambie unapendeza. Wanaume wapo, wanaume wapo, mwambie uko vizuri, mwambie Matias anakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina yenye afya.
Amen.
Haleluya! Neema ya Mungu iwe juu yenu. Natokea Kigoma mjini. Viongozi wangu wa kiroho walituma salamu, naomba mzipokee. Neema ya Mungu zidi kwenu. Amen.
Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Nimeambiwa tena kwaya Makedonia wameshafika. Mahali walipo simama mpunge mkono Makedonia. Amen. Mungu awabariki sana na karibuni mkutano wetu. Nimeona ndugu kutoka Mwiranga tena mahali alipo, simama punga mkono. Mwana sifa huyo. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana. Sasa ni vizuri pia watumishi wa Mungu mkijitambulishe, maana wapo ni wageni na hata hawa viongozi wetu wangevutwa watambue. Niwakaribishe tena na tena kwa ajili ya kujitambulisha. Karibuni sana wote kwa pamoja, kila mmoja ataje jina lake anatoka wapi ili waweze kuwatambua. Nawakaribisha, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama unayo amani ya Bwana, piga kigeregere kwa Yesu. Amen, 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 amen. Meshak Alexander Chunga. Meshak Alexander Chunga. Natokea pale Kigoma, parish moja ya Mwandiga. Mchungaji Sologo anawasalimia sana.
Mike.
Kwa asili natokea Dodoma, wilaya moja ya Kongwa, sehemu moja inaitwa Kibaigwa. Kule Kibaigwa wakisema mihanyeni unasema misa. Mihanyeni, very good. Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia amina mama mmoja. Haleluya.
Amen.
Mama wawili watatu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Najua urakoze na nyingine nini? Mwidiwe, mwakeye, imani shimwe, shimwe shane. Haleluya. Jina langu naitwa Robson Haika Setieli Mshiu. Ukisikia naitwa Robson Haika, Haika sio baba yangu, Haika ni mke wangu mimi, alafu mke wangu mwingine anafuata baadaye. Haleluya.
Amina.
Natokea Dar es Salaam, nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Dar es Salaam wanawasalimia.
Amina. Wasalimike.
Imani shimwe, trashaje, rakoze.
Rashashe nawe. Wakoze kushimia.
Amen. Piga makofi kwao.
Amina.
Amina, amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Bila shaka kuna asiyenifahamu mimi, eti kuna asiyenifahamu?
Wapo.
Huyu hapa eti anifahamu. We babu, acha.
Na mimi sikufahamu.
Haya, wainjilisti wote simama mpunge mkono. Amina.
Amina.
Mwenyekiti na katibu simama mpunge mkono. Amina. Majina yangu naitwa Mchungaji Musa Richard Mizaza. Kwa neema ya Mungu niko hapa Kidyama. Hawa watumishi wa Mungu walisema uende huko ukatumike pamoja na wanakidyama.
Amina, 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 amina.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa ajili ya Baba Kanoni. Kwa kweli nilimpa taarifa kwa kuchelewa, lakini mtu wa watu baada ya kuwa ameipata taarifa akawa amesema ni muhimu nije kuungana nanyi katika ufunguzi wa mkutano huu. Baba Kanoni, naomba nikushukuru sana kwa kukubali kuja. Yaani umefanya neno jema sana na kubwa. Ratiba yetu ilikuwa imesonga sana, lakini wamesema lazima nije pamoja na mambo mengi makubwa magumu. Najua kazi ya kidayosisi ni nzito na nyingi, lakini ukasema ni vizuri nije. Nashukuru sana na karibu sana. Amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni wakati anapokuja kutusalimia, lakini pia anakuja kwa ajili ya kutupa neno la ufunguzi wa mkutano wetu kama kiongozi wetu na mtumishi wa Mungu. Sasa kaa mkao wa kula, nimesema.
Amen.
Imani shimwe. Baada ya hapo watakuwa huru kikanuni. Naomba tusimame tumshangilie huyu Yesu kwa vigelegele na makofi wakati tunamwalika na kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili aje hapa atufungulie mkutano wetu. Haleluya! Shangilia Yesu kwa vigelegele na makofi, shangilia Yesu kwa vigelegele na makofi. Huyo Yesu ni Mungu. Yesu, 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 Yesu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa neema na upendo wako ambao umetukusanya katika jioni ya leo katika kusanyiko hili la wana wako ambao wana kiu ya kuweza kusikiliza maneno ya uzima. Tunashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamejitambulisha na sehemu wanazotoka, lakini neema yako iwe pamoja na kila mmoja aliyekuja. Asante kwa ajili ya washirika mbalimbali toka sehemu mbalimbali za kona katika uskofu wetu Muzie na pengine palipotajwa. Neema yako iwe pamoja nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Basi tukae. Jamani, mani shimwe. Basi kama mna amani tupungane mikono hivi. Amina, amina. Basi ni wakati mwingine tena ambao tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ni adimu sana. Kuna watu ambao hawana neema ya kukusanyika na kusikiliza maneno ya Mungu, lakini sisi kwa wasaa huu na neema hii tunashukuru sana kwa utaratibu ambao baba mchungaji wa mtaa huu ameweza kuuweka na kufikiri kwamba pamoja na mambo mengi ambayo yapo, lakini muhimu kujiridhisha na kuwa na neno la Mungu kwa wakati huu kuanzia leo mpaka hapo baadaye ambapo mtapata kulishwa na kunywa kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Sema amina.
Amina.
Baba mchungaji, labda kwa wale ambao hawanifahamu, kwa washirika au waumini wa kanisa hili watakuwa wananifahamu, lakini kuna kusanyiko la watu wengi mbalimbali ambao wanatoka pembe zingine ambazo sio za hapa Kidyama. Mimi ninaitwa Mchungaji Kanoni Daudi Ndahana, na kwa neema ya Mungu ni katibu mtendaji wa Dayosisi ya Tanganyika. Kwa hiyo naomba tu nikushukuru sana kunipa nafasi hii ya kuweza kufungua, kwa sababu katika waskofu wetu tuna watumishi wengi sana.
Watumishi zaidi ya 200 ungeweza kunyofoa yeyote yule ambaye ungempenda aje kufungua. Hii ni neema tu ambayo imeniangukia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tufungue kwa maneno mafupi kama ambavyo yanapatikana katika Injili ya Yohana ile sura ya 17 na kifungu cha 3. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 na kifungu cha 3 ambacho nimeambiwa ndicho ambacho mtakuwa mnatafakari katika hizi siku ambazo Mungu amependa muwe nazo. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maneno haya mtasikiliza au mmeshawahi kuyasikiliza mara nyingi na siku zote, lakini uzima wa milele, mara nyingi sisi hapa duniani tunakuwa na uzima, lakini uzima huo unakuwa ni wa muda. Lakini hapa Yesu atamka maneno yake mwenyewe, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa mkiwa hapa asubuhi, labda tukiacha wale ambao wana huduma maalum, wale ambao walijikinai, lakini wale ambao waliokuwa huru, asubuhi walipata labda kifungua kinywa, chai, lakini mchana walikuwa chakula cha mchana, na usiku labda wanatarajia kula. Tunapata hayo ili tupate uzima wa kutuwezesha kupata nguvu na mambo mengi ambayo yapo kimsingi. Kama huna nguvu, hata kazi huwezi kufanya kazi. Kama umelala na njaa mara mbili mara tatu, wale wanaolima huwezi kwenda kulima. Lakini Yesu hapa anasema habari ya uzima wa milele, kwamba na wakujue Mungu wa kweli, sio Mungu wa feki, Mungu wa kweli. Wakujue Mungu wa kweli, wewe tena ni pekee, sio huyo tu, lakini wamjue na Yesu Kristo ambaye wewe ulimtuma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo, na kipindi hiki ambacho Yesu anakisema hivi kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho alikuwa anatarajia kukutana na mambo mengi sana. Injili ya Yohana ile sura ya 18 na 19 ni injili ndefu sana ambazo Bwana Yesu alikuwa anakutana na maswali mengi mbalimbali ya Mafarisayo na Masadukayo. Walikuwa wanataka wanamtega ili waweze kumnasa katika zile harakati ambazo Yesu alikuwa anafanya ukombozi. Sasa Yesu anafunua mambo makubwa sana, anasema na uzima wa milele ndio huo wa kujua wewe Mungu. Unajua katika dunia hii kama humjui Mungu una shida, lakini Mungu hata katika Agano la Kale amekuwa akijifunua na watu wake kwa njia mbalimbali. Kwa mfano kama hili ambalo analileta hapa litimizwe, ni lile ambalo Mungu mwenyewe alikusudia la kutuwazia mema. Maana ukombozi wa mwanadamu umepitia hatua na hatua na hatua. Sasa hata katika wazo la mwaka huu analosema Mungu anatuwazia mema ni ukombozi ule ule. Anamuona mwanadamu anahangaika uhamishoni, anasema mimi kuna neno la tumaini ninalokuwazia. Neno hilo ni la kwamba mimi nakuwazia neno zuri, neno la tumaini. Kwa Yesu kupitia nyaraka zilizotangulia pamoja na Mungu alikuwa katika manabii, yeye anatuwazia mema. Unajua Mungu ambaye yeye anakuwazia uzima wa milele. Yaani uzima wa milele maana yake ni kitu ambacho hakiondoki. Sisi tuna miili. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili ili iweze kuurithi uzima wa milele, sharti kwanza iweze kuvaa miili ya kutokufa. Sasa Yesu anazungumzia habari ya uzima wa milele, na naamini watumishi wa Mungu wamejipanga kuambia hatua mbalimbali Za kuweza kufikia huu uzima wa milele. Mimi naomba kwa utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameuandaa na kuupanga, niweze kuwatakia heri katika mkutano huu. Niweze kusema kwamba Mungu anayewazia mema ndiye amewafanya mkusanyike hapa. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtu anayekutakia uzima wa milele anakuwa anakuwazia mema au hakuwazii mema?
Anakuwazia mema.
Hebu naomba umshike mwenzako, mwambie Mungu anakuwazia mema. Mwambie Mungu anakuwazia mema.
Mungu anakuwazia mema.
Basi naomba katika jioni ya leo tuweze kujua kwamba Mungu anatakia tupate uzima wa milele ili tumjue yeye aliye hai. Haya ni maneno ya Yesu aliyokuwa anawaambia wale makusanyiko waliokuwa wanamzonga. Unajua watu walikuwa na maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Sasa Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele wakujue wewe Mungu. Sema amina.
Amina.
Yaani mtu yeyote yule asiyemjua Mungu, huyo mtu hana uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu alitamani wale waliokuwa wanampinga, waliokuwa wanajiandaa kupinga huduma yake, wajue uzima wa milele, wamjue uzima, wajue uzima wa milele. Unajua milele kujua, lazima wamjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ukimjua, tayari uzima wa milele unao. Amen.
Amina.
Kuna mtu hapa ambaye ameamka kwa nguvu zake mwenyewe?
Hapana.
Ni kwa sababu Mungu yuko ndani mwake. Sasa huyu Mungu tukimjua katika maisha ambayo Mungu ametujalia kuwepo duniani, kila mmoja kwa nafasi yake. Kuna wengine saizi wana miaka 40, wengine miaka 50, wengine miaka 10 na kidogo, wengine miaka 2, wengine miaka 3, lakini yote hiyo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu akiwa upande wetu na yeye akitufunulia haya ya kumwelewa huyu Mungu wa kweli na kumjua mwana wake Yesu Kristo ambayo ni Yesu ambaye ni Bwana wetu, tutakuwa na uzima wa milele. Maana tunaishi lakini tunataraji siku ile ya mwisho tuweze kuvikwa taji. Sisi Wakristo hatuwezi kuishi hapa duniani tukifikiri kwamba hapa tumefika. Hapana, tunahangaika. Ndio maana baba mchungaji ameamua kuitisha mkutano huu ili kwamba uweze kutuweka tayari, kila mmoja akumbushwe kwamba katika mwili huu tunayo neema ya kutambua kwamba baadaye tutaurithi uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana katika maneno ya uzima wa Mungu, katika mpango ambao Mungu aliuandaa wa kutuwazia mema, katika mpango huu ambao Mungu aliuweka ili kwamba tuweze kuishi maisha ya matumaini, kumjua Mungu wa kweli. Naomba niseme kwamba Mungu anatuwazia mema. Sema amina.
Amina.
Yaani Mungu akikuwazia mema, unapata afya ya kuishi, unapata afya ya kuwepo. Anakupatia mpango maalum ambao yeye mwenyewe ameuweka kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kukua. Kwa wale watoto na wale ambao na sisi tumeshakuwa watoto, yani mzazi anapokuzaa, yani mzazi ambaye hamuwazii mtoto wake mema, huyo anakuwa na roho nyingine ambayo ni mbaya mbaya. Lakini ukiwaziwa mema unakuwa. Amen.
Amina.
Na hata walio na watoto wadogo wadogo ambao hawawezi, wazazi wao wanawazingatia. Kuwazingatia maana yake nini? Anatumaini kwamba siku moja aweze kukua. Lakini na sisi katika utayari huu, Mungu ameweka mpango kupitia kwa mwana wa Yesu Kristo.
Amen.
Wachawi mnahitaji kiha? Awalozi. Mwambie mwenzako awalozi. Mwambie awalozi wiki hii wataipata. Awalozi mpo? Hawapo. Awalozi mkimaliza kuimba mkianza neno wanafanya nini?
Wanaondoka.
Wanaondoka awalozi.
Amen.
Maana wanajua nguvu ya neno. Mwambie mwenzako kama wewe sio awalozi, mwangalie usoni, usimwogope auli kwake. Mwambie kama wewe sio awalozi, Usikilize neno la Bwana,
Tulia usikilize neno la Bwana.
alafu naomba tukae.
Amina.
Haleluya. Nimesikia amina ya mama mmoja. Haleluya.
Amina.
Kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kabla sijaingia kwenye neno, maana huu mkutano na semina utazaa vitu vikubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hata kama usemi amina, utazaa vitu vikubwa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Baada ya mkutano huu na semina hii, kuna shuhuda nyingi zitatokea.
Amen.
Kuna watu watavuka, kuna watu watasogea mbele, kuna watu watapelekwa viwango vingine, na kuna wengine watakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unisikilize niseme na wewe, unaweza ukaloga wachawi wenzako, unaweza ukaloga walevi, unaweza ukaloga makahaba, lakini unapojaribu kutia mkono wako wa kichawi kwenye kazi ya madhabahuni, neno la Bwana linasema ashindanaye na Bwana, Bwana atamponda, Bwana atampigilia radi.
Amina.
Unashindana na Bwana, ushindani na wanadamu.
Amina. Amina. Amina.
Asikiaye na afahamu.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nimesikia amina moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kipekee nimshukuru sana mchungaji kwa nafasi hii ambayo walinipa kwa kuongozwa na Mungu. Najua Tanzania ina wahubiri wengi, hata Kigoma ina wahubiri wengi, lakini kunitoa mimi mtoto wa Kichaga kutoka Dar es Salaam, tena mfupi wa kimo, kunileta kuja kuhubiri Injili ni neema ya Bwana. Mungu awabariki sana viongozi.
Amen.
Mungu awabariki mno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo la mwisho kabla sijasoma neno la Bwana, sema ehe.
Amen.
Sema ehe.
Amen.
Asubuhi tuna semina pale. Nzuri mno. Nzuri sana. Kama una mpango wa kusogea mbele kuanzia kiuchumi, kiafya, kiroho, asubuhi ingia pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Asubuhi pale, asubuhi kuanzia saa 3 saa 4 tuna somo zuri na tuna maombi na maombezi. Usikose. Tenga tu hizi siku 5 kwa ajili ya wewe kujifunza na kwa ajili ya wewe kuelewa neno la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Sasa moja kwa moja niingie kwenye neno la Bwana. Fungua na mimi kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 11. Tasoma mistari michache hapa mwanzo, maana kama Mungu akitupa neema tutasoma tena na kesho. Yohana Mtakatifu ile sura ya 11. Nianze ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema namna hii: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Hebu sema na mimi, hawezi. Nimesikia sauti ya kaka mmoja akisema kwa sauti. Hebu sema hawezi.
Hawezi.
Haleluya. Mstari wa 3.
Amina.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Hebu sema na mimi, ili mwana wa Mungu
Ili mwana wa Mungu atukuzwe
atukuzwe kwa huo.
Tukuzwe kwa huo.
kwa huo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Nitasoma tena kitabu kile cha Marko. Marko sura ya 2 mstari ule wa 16 na ule wa 17. Marko sura ya 2 mstari wa 16 na ule wa 17. Anasema namna hii: na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, Waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Mstari wa 17. Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Bali walio hawawezi. Nasema tena, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Funika macho yako niombe. Kama sio awalozi, funika macho yako niombe. Jehova Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni jioni nyingine tena umetupa watoto wako kwenye viwanja hivi, e Bwana, ili tulisikilize neno lako ukisema nasi jioni hii ya leo. Ninasogea mbele za uso wako, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nafsi za watu hawa. Ninaomba neema yako jioni hii ya leo na huruma zako, e Bwana. Wako watu wamekuja mahali hapa, ni wahitaji kwenye nafsi zao, ni wahitaji kwenye maisha yao, ni wahitaji kwenye mioyo yao, ni wahitaji e Bwana, na wengine ni wahitaji na hawajui kama ni wahitaji. Ninaomba neema yako jioni hii ya leo ikawepo kwenye viwanja hivi, ukatende mambo makuu kupita akili zetu, kupita fikra zetu. Uwepo wako e Bwana uwepo mahali hapa, nguvu zako e Bwana ziwepo mahali hapa, utiisho wako e Bwana uwepo mahali hapa, nguvu za Roho Mtakatifu zijidhihirishe mahali hapa kwa namna ya ajabu kupitia maneno yako, neno lako la uzima. Sema na yule baba, sema na yule mama, sema na yule kijana, sema na yule binti, sema na kila nafsi ambayo e Bwana unaipa nafasi ya kuhudhuria mahali hapa. Yeyote anayesikia sauti hii, e Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninaomba useme naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila connection ya kipepo, kila mfumo wa kiibilisi, kila connection ya kimizimu ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe adui ya msalaba, nyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni saa ya Bwana kuifanya kazi kwenye viwanja hivi. Jehova Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika nguvu za jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jidhihirishe mahali hapa, jidhihirishe kwa makutano haya, jidhihirishe kwa watu hawa. Sema na kila mmoja kwa ajili ya jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mpe Yesu makofi na wagelegele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema tena jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Naomba nikuletee neno la Bwana jioni hii ya leo. Kama hutaniona kwa sababu ni mfupi, unisamehe bure. Haleluya.
Amina.
Wamama haleluya. Wababa haleluya.
Amina.
Amen.
Wakaka haleluya.
Amina.
Amina.
Vijana haleluya.
Amen.
Amina.
Ni mfupi wa kimo lakini sio mfupi kiimani.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana ufupi sio ugonjwa. Mwambie mwenzako ufupi sio ugonjwa.
Ufupi sio ugonjwa.
Ndugu yangu pale Rukea ni mrefu, alafu mimi mfupi kwa kimo. Lakini yule ikitokea vita sasa hivi, mimi naweza nikaingia kwenye pipa, ukaweka mfuniko juu nikasevu, yule haenei kwenye pipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiatu changu nikivaa naweza nikampa mtoto akaendea shule, maana kamguu kangu kama kamtoto. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ngoja nikuletee neno la Bwana, alafu tuingie kwenye maombi na maombezi, maana patachimbika. Nasema patachimbika kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari ambazo nimezisoma ni habari za Yesu Kristo pamoja na Lazaro na Martha na Mariamu. Martha na Mariamu ni ndugu zake na Lazaro, na Biblia inatuambia kwamba hawa ndugu walikuwa ni rafiki na Yesu. Yesu alikuwa ni rafiki yao, walikuwa family friend. Yesu alikuwa anaenda kwa kina Martha na Mariamu na Lazaro, alikuwa karibu nao. Na unajua kawaida, unapokuwa karibu na mtu ambaye ana nyadhifa ya juu unajisikia vizuri kidogo. Haleluya.
Fikiria wewe pamoja na mimi ukute baba yako ni rafiki na Mama Samia, utatembea umeweka vidole namna hii. Walikuwa ni marafiki ya, na Yesu alikuwa anaenda wao kwao mara kwa mara. Biblia inasema namna hii, siku moja Lazaro akawa hawezi kiha, mnasemaje? Ajohora, johora, ashobora, kashobora, kashobora,
Shobora. Ashobora. Ntashobora Yesu. Ashobora. Ntashobora. Ntashobora.
mtashobora. Nipigieni makofi, mtashobora. Lazaro alikuwa mtashobora. Haleluya.
Amina.
Ndivyo Biblia inavyosema, mtashobora. Lile neno mtashobora, tafsiri yake alikuwa mgonjwa. Mtashobora. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa mgonjwa, miongoni mwa dalili ya kwamba ni mgonjwa anakuwa mtashobora. Sawa? Unasikia mama yangu mtashobora, anaumwa mtashobora, hawezi hata kuamka, mtashobora. Yule baba ni mgonjwa, mtashobora kula. Yule mama ni mgonjwa, mtashobora kutembea. Yule mama ni mgonjwa, mtashobora kukaa. Yule mama ni mgonjwa, mtashobora kucheka, mtashobora. Mwambie mwenzako mtashobora. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa mtashobora, Biblia inasema namna hii, ndugu zake wale wadada wawili wakatuma ujumbe kwa Yesu kwenda kumwambia Yesu, yeye umpendaye mtashobora, yeye umpendaye mtashobora. Biblia inasema Yesu akwenda. Yesu akasema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yesu akwenda. Sasa unisikilize, seme na wewe. Akakaa baadhi ya siku kadhaa, alafu baadaye akaenda. Na Biblia inasema alipoenda, yule mtashobora alikufa. Kwa nini? Kwa sababu mtashobora ikiendelea sana una kufa. Kufa mnahitaji kikwenu? Kufa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kule nyuma, haleluya, haleluya. Sasa unisikize, seme nawe. Mtashobora zina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mtashobora maana yake ni mtu ambaye ni mgonjwa, na ndio mantiki iliyozungumziwa hapa. Tafsiri ya pili ya mtashobora ni mtu asiyeweza kufanya kwa namna yoyote, hawezi. Na mimi jioni hii ya leo nataka nizungumzie tafsiri hizi mbili, lakini nitaanza na ya kwanza, mtashobora, ambayo hii mtashobora ni yule mtu ambaye kiukweli hawezi. Inawezekana haumwi lakini hawezi. Inawezekana anatembea lakini mtashobora. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mtashobora. Nigonge nisigonge?
Gonga.
Nawauliza nigonge nisigonge?
Gonga.
Nawauliza wakina dada nigonge nisigonge? Sasa na kuna wanaume wanasema gonga. Kwani wewe ni dada? Nimesema wakina dada nigonge nisigonge? Ulishakutana na mtu mtashobora, amekutana na kijana alafu amemng'ang'ania kijana wa watu. Kijana anamwambia mimi sikutaki, alafu ni dada lizima na akili zake, unasikia mimi mtashobora kumwacha Joni, nitajiua, mtashobora, mtashobora. Ulizaliwa naye, fika mahali uelewe kwamba ukuzaliwa na Joni Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mtasho bora. Ulishakutana na mtu mtasho bora, unamwambia achana na mume wa mtu, mtasho bora. Acha uchawi, mtasho bora. Acha mwanaume, mtasho bora. Acha uongo, mtasho bora. Unisikilize niseme na wewe, Biblia inasema namna hii, japokuwa Lazaro alikuwa hawezi, lakini Yesu bado alimpenda. Mimi nachotaka kusema na wewe jioni hii ya leo, Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya watu wote ambao ni mtasho bora, ili awaondoe kwenye mtasho bora, awawezeshe. Walikuwa hawawezi, waweze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Hey.
Haleluya.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Ndivyo anavyosema kwenye Marko, sikuja kwa ajili ya wenye afya, nilikuja kwa ajili ya mtasho bora. Unisikilize sema na wewe jioni hii ya leo, uko hapa ni kweli mtasho bora, umekuwa mtasho bora kuacha pombe, lakini bado Yesu anakupenda hivyo hivyo ili akuwezeshe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu Yesu makofi na vigelegele, haleluya.
Amen, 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 amen.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie wewe ni mtasho bora. Kuna watu kila kitu kwenye maisha yao
Tobola.
mtasho bora. Haleluya.
Amina.
Unisikilize sema wewe, hata mimi mwanzoni nilikuwa mtasho bora, na watu walikuwa wananiambia huwezi kuokoka wewe, mtasho bora kuokoka, kuokoka ni ngumu, mtasho bora huwezi, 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 huwezi acha pombe, huwezi acha wadada, huwezi acha ulevi, huwezi acha uchawi. Lakini unisikilize niseme na wewe, Yesu alipotoka mbinguni hakuja kutafuta wanaoweza, alikuja kutafuta mantasho bora, na mimi nilikuwa miongoni mwao, akanigeuza nikatoka kwenye utasho bora, leo napiga injili kwa kwenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mtikise mwenzako mwambie na wewe ni mtasho bora. Haleluya. Kama wale angalia vijana. Unajua, ngoja niongee kidogo, maana natokea pale Dar es Salaam. Kama kuna jiji lenye vituko vya kila aina ni unapoingia Dar es Salaam. Dar es Salaam saa nyingine unaingia kanisani, unakuta mtu amepiga kimini cha kwenda shule, kimini kimeishia hapa na hapa nyuma kimepasuliwa mpaka hapa, alafu anaingia ibadani.
Ongea baba. Ongea baba. Huyo ni Tashobola huyo.
Sasa mtasho bora huyo akikutana na mhubiri mtasho bora,
Maskini.
halo, yeye amekaa namna hii, yeye ana mahesabu yake.
Hello.
Haleluya. Na ndio maana unakuta wahubiri wengi wa mjini maisha yanawashinda ya utakatifu, wanakuwa na wewe ni mtasho bora. Unisikilize niseme, unapiga injili, amepiga kimini chake, anaanza kushangilia, anajisahau kama amevaa kimini, ana amen, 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 anajisahau. Alafu kama wewe ni mtasho bora unashindwa uzalendo, lakini ukiwa ndani ya Yesu, Yesu akiingia ndani yako anaondoa mtasho bora, anakufanya unaweza. Hata wengevaa nusu uchi haikusumbui, maana kuna Jehova ndani yetu.
Hallelujah. Vigelegele, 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 vigelegele.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu mtikise mwenzako mwambie mtasho bora wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, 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 amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Sikiliza nikwambie, walio ndani ya Yesu sio mtasho bora, wamebadilishwa na Yesu.
Amen.
Walikuwa hawawezi mwanzoni, hawawezi kuacha ukahaba, hawawezi kuacha ulevi, hawawezi kuacha uongo, hawawezi kuacha umbea, hawawezi kuacha matusi, hawawezi kuacha nasema tunayaweza mambo yote.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako mimi sio mtasho bora.
Mimi sio Tashobola.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maana dunia inavyoenda, yale matendo maovu mnayoona mjini, iko siku na huku yatafika. Unakuta mdada amebusti ziwa, limepandishwa hapo juu mpaka linataka kutoka.
Mungu tusaidie.
Ukimwingiza kwenye mapambio, ukimwambia ruka ruka, shati toka nje lenyewe.
Mungu wangu tusaidie.
Waje kwa Yesu, wampate Yesu.
Amina. Amina.
Hayo yatakapotokea, hata watembee nusu uchi, unawaambia mniwezi mimi, Jehova yuko ndani yangu, ninaweza kustahimili, ninaweza kushinda, ninaweza kuvuka.
Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alafu gusa kichwa mwenzako taratibu, inawezekana amesuka vizuri. Mwenzie, wewe ni mtashobora au sio mtashobora? Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amina, amina, amina.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie ninayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Halo?
Hello.
Ukristo ni kuwezeshwa.
Amina.
Unapokuwa Mkristo unatakiwa uweze. Hamna kitu chukia kama unakutana na Mkristo tena anaimba kwaya, alafu anakuambia kwa kweli siwezi kuacha pombe. Wewe usiangalie chini, angalia ni kulime kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaona sasa mwimbaji alafu ana michepuko. Waimbaji hoye
Oye.
hoye hoi. Ukimuuliza anakuambia nitashobora. Unisikilize sana wewe jioni ya leo. Tuko hapa siku 5.
Sema baba.
Tukimaliza leo imebaki siku 4. Tutajitengeneza hapa. Yale mambo ambayo tulikuwa hatuwezi tuweze katika Bwana Yesu.
Amina. Amina.
Yale mambo yaliyotushinda katika neema na katika imani na katika kumpendeza Bwana tuyaweze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Baada ya mkutano hapa, baada ya semina hapa, ulikuwa ukisema tu kidogo umezira uendi kanisani, ukisema tu kidogo umesusa uli chakula.
Amina.
Halo, kuna watu ni mabingwa wa kuzira.
Hello.
Nigonge nisigonge?
Gonga.
Dakika 2 tu 3 sili chakula, analala na njaa. Huo ni ujinga tena uliopitiliza. Pesa utafute wewe, alafu unalala njaa. Zimo zote. Halo, umepewa mke mzuri, umepewa mume mzuri, au bodaboda na bajaji unahangaika nao wa nini?
Hello.
Usiangalie chini, angalia ni kulime kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ukimuuliza mtashobora. Tuko hapa na Mungu ametuleta hapa ili atuondoe hapo. Inawezekana ni kweli ulikuwa huwezi, kuna mambo huwezi na umeshindwa kuyaacha, lakini katika neema ya Kristo ukimwambia Bwana niwezeshe, Bwana atakuwezesha. Kuna watu nimekutana nao waambia, mtumishi wa Mungu, mimi siwezi kuokoka.
Amina.
Kwa nini huwezi kuokoka? Anambia biashara ninayofanya ni ya dhambi, mama yangu anaruka kwa ungo, baba yangu Freemason, kwa kweli siwezi kuokoka, ukoo wetu wote wachawi, nitashobora kuokoka. Sikiliza nikuambie, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na kwake aaminie yote yanawezekana.
Amina.
Mpe Yesu makofi na vigelegele, haleluya.
Amina, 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 amina.
Alafu mtikise mwenzako kidogo, mwambie mimi sio nitashobora. Ukimwambia njoo kwenye semina kesho asubuhi, mbona mseme njoo kwenye semina kesho asubuhi, tashobora.
Aloshobola.
Aloshobora. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amina.
Kanisa la Kristo, haleluya.
Amina.
Ninachompendea Yesu, unisikilize niseme na wewe. Hichi ndicho ninachompendea Yesu. Wakati huwezi, wanadamu huwa wanakuchukia. Wakati huwezi, wanadamu huwa wanajitenga na wewe. Wakati huwezi, wanadamu hawakuhitaji. Wanadamu wanahitaji watu wanaoweza. Ukishakuwa huwezi, hata serikali ya kuhitaji, hata kampuni ya kuhitaji, saa zingine hata makanisa mengine yanakukataa kwa sababu ni mtu usiyeweza. Mtashobora wengi wanachukiwa na watu, lakini unisikilize niseme na wewe jioni hii ya leo, Yesu alipokuwa mbinguni akaangalia duniani, akaangalia Kidiama, akaona kuna watu ni mtashobora, akasema hawa mtashobora hawa nikichelewa wataenda jehanamu. Yesu akashuka duniani, amekuja kutafuta nini? Wale mtashobora wote, ili awawezeshe wasiwe tena mtashobora. Ndio maana Yesu yuko mahali hapa ili atuwezeshe.
Aliniwezesha mimi, atakuwezesha na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya. Nasema tena haleluya.
Amina, amina, amina.
Hebu ambie mwenzako, wenzako waweze, mimi nishinde, wao wana nini? Mwambie hivi, wengine waweze, mimi nishindwe, wao wana nini?
Wengine waweze, mimi nishindwe, wao wana nini?
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Kama wengine wameweza, wako kina Mshiu walikuwa wanavuta bangi, walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa ngumi mtaani, wameacha, leo wameweza, wanapiga injili. Kwa nini wewe ushindwe? Inawezekana. Ni kiasi cha kuamini kumwambia Bwana, ni kweli nimekuwa siwezi kwa miaka mingi sana, nimekuwa siwezi kuacha umalaya, nimekuwa siwezi kuacha pombe, nimekuwa siwezi kuacha ugomvi, nimekuwa siwezi kuacha masengenyo, nimekuwa siwezi kama Lazaro alivyokuwa hawezi.
Amen. Amen.
Na wewe umesema ukuja kwa ajili ya wenye afya, umekuja kwa ajili ya mtasho bora, na mimi Yesu niko hapa leo, ni mtasho bora. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe, niwezeshe.
Amina.
Bwana atakuwezesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndani ya siku hizi kuna vitu vitatokea.
Amina.
Kuna wadada wako hapa wana wakaka wanaitana wachumba, ila wote ni tasho bora. Alafu wewe umekuja hapa unakutana na Yesu hapa, Yesu anakuwezesha. Alafu yule John anakuja. Zamani alikuwa akikukonyeza tu, wewe mwenyewe unaitika kabla hata hajakuita. Halo?
Hello.
Sasa hivi anakukonyeza anakuta jicho ume. Akwambia hana vipi umegeuka kwa mwanao, anambia unataka nini? Tukumbushane, unashindwa pepo wa bluu. Ambia wewe huwezi kuniambia, ninakuacha peupe, maana ninaye Yesu anayeniwezesha kuacha dhambi, ninaye Yesu anayeniwezesha kuacha uchafu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nasema tena jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unisikilize niseme nawe, nipige eneo la mwisho alafu nimalize. Biblia inasema namna hii. Yesu alipoambiwa Lazaro ni mtasho bora, Yesu alijibu akasema, ugonjwa huu sio wa mauti.
Sio wa mauti.
Hebu sema mimi, ugonjwa huu sio wa mauti.
Ugonjwa huu sio wa mauti.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Kuna magonjwa sio ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. Maana yake nini alichokuwa anazungumza hapa? Kama Lazaro ameugua, alafu Yesu asema ugonjwa huu sio wa mauti, maana yake ni ugonjwa fulani ambao ulitengenezwa, ulifremiwa kwenye ulimwengu wa roho ili kupitia ule ugonjwa Yesu atukuzwe.
Amina.
Unisikilize niseme na wewe, hakuna kitu Mungu anapenda kama jambo ambalo linamletea yeye utukufu.
Amina.
Ngoja niseme na wewe jioni hii ya leo, pointi yangu ya mwisho, alafu tuingie kwenye maombi, maana ninataka Mungu akajitukuze hapa. Kama una ugonjwa wa namna yoyote, una shida ya namna yoyote, unaumwa ugonjwa wa namna yoyote, una tatizo la namna yoyote, jioni hii ya leo nataka tuligeuze hilo tatizo, tumwambie Bwana, kupitia ugonjwa huu Kidiama yote tunataka ikujue wewe.
Ndiyo. Kweli.
Utaona Bwana anavyokutendea muujiza jioni hii ya leo.
Amen. Amina.
Haleluya. Nasema tena haleluya.
Amina.
Sasa kuna watu wengine unajua wanaumwa, wanataka wapone, lakini sio kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Anakuja mtu ana ukimwi. Halo?
Allah.
Unafikiri anakuambia ana ukimwi? Hakwambii. Na sisi tunafahamu. Nikisimama hapa jukwani nikisema Mungu ananionyesha kuna watu wana ukimwi na kuna wengine wanaumwa vifua na kuna wengine wanaumwa miguu. Alafu Mungu anambia nataka niwaponye wenye ukimwi. Ukisema wenye ukimwi pita mbele, mwangalie mwenzako usoni, mzee utapita?
Utapita
Hawapiti na wako hapo. Kwa Mungu anatupa hekima, anasema wenye ukimwi na wenye vifua na wanaobanwa migongo wapite mbele. Kwa hiyo na wenye ukimwi wanajiungia hapo hapo hapo.
hapo.
Usitegemee Mungu akuponye kwa namna hii, maana hata akikuponya hutashuhudia kwamba umefanya nini?
Umeponywa.
Umepona. Nampenda mhubiri mmoja, ukienda kwake unaandika ugonjwa tena kwa herufi kubwa HIV, Unalishika libango linamulikwa na dunia yote, hata kama ni waziri, hata kama ni rais. Ili siku ukipona dunia nzima ijue kwamba umepona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amina, amina.
Ili dunia yote ijue kwamba umefanya nini?
Umepona.
Umepona. Asema ugonjwa sio wa mauti. Unisikilize semina. Nakumbuka siku moja nikiwa pale Dar es Salaam, niliitwa na mama mmoja akaniambia, mtumishi, naam, unajua mimi nimetokea familia ile ya Kiislamu, lakini sasa nimeokoka, nimeolewa na Mkristo, lakini kule kwetu ni wale magwiji wa swala tano, lakini kuna mdogo wangu yuko hoi bin Taban, anaumwa hujawahi kuona. Mtumishi, naomba twende tukamuombee. Nikamwambia, we watakubali? Akaniambia watakubali kwa sababu wameenda kwa waganga mpaka wamemaliza waganga, haponi. Wamempeleka kwenye ibada zao na viongozi wao wa dini, imeshindikana. Sasa wamemrudisha nyumbani ili afe. Mtumishi, naomba tuende. Tukaenda.
Dili zuri hilo.
Tukafanya nini?
Mkaenda.
Tukaenda. Tumeenda, tumefika pale, niko mwenyewe, amenichukua tumeenda. Naingia sebleni namna hii, ile sebleni imepigwa mikeka, alafu wamekaa watu ambao huoni jicho. Watu wamepiga nyeusi na kile kingine wameweka hapa. Huwezi sema Bwana asifiwe mtu akaitika, hakuna. Yaani unasikia uwepo wa nguvu za giza 100%. Nikaingia nikawaangalia namna hii, wamekaa chini, wamama wamejaa. Nikauliza, mgonjwa yuko wapi? Wakaambia, mtumishi, ngoja tumuandae alafu uje, maana hawezi kuamka, hajaamka siku kadhaa kitandani. Wakamwandaa, wakamaliza, wakaniambia mtumishi njoo. Nikaingia ndani, yule dada amelala kitandani, ukimwangalia ni kama maiti fulani namna hii. Nikamcheki, haongei, hajala karibia siku tatu.
Yesu wangu.
Nikamwangalia namna hii, nikafunika macho, nikasema, Yesu, kwa ajili ya hao walioko hapo sebuleni.
Amen.
Maombi. Karama Baba, katika jina la Yesu, ninaikataa roho ya mauti, ninaomba toba kwa ajili ya huyu. Yesu, ulikuja kwa ajili ya hawa pia, hukuja kwa ajili ya Wakristo tu, hawa na wenyewe ni wa kwako. Lakini Bwana, tusitiane aibu nyumbani. Kuna jamaa wako pale sebleni wanasubiria. Nikapiga, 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 piga, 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 mtoto akichaka jasho linanitoka, piga, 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 akafungua macho.
Makofi kwa Yesu, makofi, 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 makofi.
Haleluya.
Amina.
Akanitazama, nikasema asante Yesu. Awamu ya kwanza hiyo. Nikamuuliza hujambo? Akaniambia sijambo. Toa nani? Anaongea kwa shida. Kwambia ngoja tupige dozi ya pili. Piga, piga, piga. Ambia Jehova, kuna watu hapo sebuleni, nisipotoka na huyo akitembea jina lako litadharauliwa. Jitukuze ee Bwana kwa hao wa hii hapo, jitukuze. Kiki. Jitwalie kiki. Ulishasikia kitu kinaitwa kiki? Kiki yani kama unataka urushwe mitandao yote ya kijamii, msafara wa rais unapita hapa alafu unakatiza barabarani mpaka BBC wanakuchukua.
Watu wakujue.
Unatafuta nini? Kiki.
Kujulikana.
Kujulikana. Yesu naye alikuwa anatafuta kujulikana kupitia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nataka niseme na wewe kupitia ugonjwa wako, acha Yesu ajulikane kwamba yupo.
Amina, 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 amina.
Kupitia shida yako, acha Yesu ajulikane kwamba yuko.
Amina.
Kupitia matatizo yako, acha Yesu ajulikane kwamba yupo. Haleluya.
Amina.
Nikapiga, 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 akasema naomba nikae.
Haleluya. Makofi, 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 makofi.
Akakaa. Akasema naombeni maji. Wakasema tukupi maji, kwa sababu tukikupa maji na ujala siku zote itakuletea shida. Ngoja tukupe kauji kembamba. Walikuwa wameng'ang'ana kumlisha wameshindwa. Akapiga uji vijiko kadhaa. Nikamwambia ngoja tupige dozi ya tatu, maana tuna utatu mtakatifu.
Kiki. Nikapiga dozi ya tatu. Piga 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 piga. Yaani nafunga macho lakini akili zangu zote naliona lile giza pale sebuleni, inabidi lione nuru ya Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikapiga nikapiga nikapiga, akashusha miguu chini, akasimama.
Amina. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Yule Yesu aliyefanya kula anafanya hapa Kidyama leo, jioni ya leo.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nikasema huyu simwachi huku chumbani, ngoja nitoke naye sebuleni.
Kiki. Kiki ya Yesu.
Nikamwambia unaweza kutembea? Akaniambia ninaweza mtumishi. Nikamwambia nishike mkono. Tukatoka ta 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 ta, tumefika kwenye mlango wa sebuleni, nikamwachilia.
Aha.
Ametoka sebuleni. Wale wote waliopiga hivi wakaangalia, wakaona wamuoni sawa sawa, wakaanza kufunua ili wamuone vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nasema tena haleluya. Unisikilize, niseme na wewe jioni ya leo, tatizo lolote unalopitia ligeuze jioni ya leo liwe ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina.
Kwamba Bwana, ukinivusha hapa nitasimulia dunia nzima, ukiniponya hapa nitasimulia dunia nzima, mume wangu akiokoka nitasimulia dunia nzima, nikifunguliwa hapa nitasimulia.
Amina. Amina. Amina.
Na kuambia habari ya kweli, utamwona Bwana akitenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako, ili mradi tu unalopitia tuligeuze kwenye mkutano huu wa leo, nimletee Bwana heshima. Nasema kwa jina la Yesu, nitamletea Bwana heshima jioni ya leo. Piga makofi na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Karamando robosi. Simama kwa miguu yako.
Wanaoimba praise or worship kuu.
Simama kwa miguu yako. Naomba watu wote tusogee hapa. Leo ni mwanzo wa mkutano. Mapema tu tunaondoka, wala hatuna muda mrefu sana, ili kesho tukupate. Kule nyuma kule wote sogea hapa. Wahudumu mko wapi? Nipangeni, sio mpaka mbele kabisa hapo. Hapo anatosha. Anatosha. Wamama sogeeni. Sogeeni tuombe. Sogeeni tuombe. Kama sio mchawi sogea tu. Wachawi wanaogopaga saa nyingine kusogea mbele. Wewe sio mchawi, sogea. Kule nyuma kule wakina mama sogeeni na wakina baba sogeeni. Sogeeni tuombe hapa maombi mafupi, lakini maombi ambayo yatakuvusha hapo ulipokuwa.
Wana mkutano wote, maana yake kama umekuja kwa ajili ya mkutano, sogea, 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 tuombe pamoja.
Kama umekuja kwenye mkutano sogea. Sogea tuombe pamoja. Kule barabarani sogeeni tu.
Walioko barabarani, sogea huku, sogea huku, sogea.
Tumeweka mkutano nje ili tusifungamane na dini. Ndio maana tumeweka nje, tungeweza tukaweka ndani. Hata kama hii sio dini yako, sogea tuombe. Maana tuhubiri dini hapa, tunamhubiri Yesu. Sogea tuombe. Sogea tuombe. Kuna watu hata kusogea yale lugha ya kilugha. Kuna watu hata kusogea mashobora, kushobora.
Shobora.
Yaani hata kusogea tu kushobora. Sogea tuombe. Sogea tuombe. Geuze ile spika hivi. Mtu wa mitambo ukae vizuri. Geuze hivi, watu wameshajaa wanaiziba. Ilete kwangu. Shobora. Haleluya. Wangapi wanamwamini Mungu hapa? Uko tayari kupitia unakupitia Mungu ajitukuze? Uko tayari watu waseme huyu ndiye Mungu tunayemtaka? Uko tayari kabisa? Uko tayari kabisa? Ngoja tuombe hapa. Ngoja tuombe hapa. Unisikilize niseme nawe. Uko hapa na unajua hauwezi. Kuna watu wakiona wadada hawawezi kujizuia. Kuna watu wakikosewa hawawezi kusamehe. Na usiposamehe mbinguni huendi. Nakwambia habari ya kweli. Nilikutana na mama mmoja ananiambia, mtumishi, siwezi, siwezi, siwezi. Na anasema ameokoka. Siwezi kumsamehe. Nikamwambia acha ujinga, utaenda jehanamu ukiona. Yesu Kutuwezesha pale unapoona huwezi, mwambie Bwana niwezeshe. Sasa unisikilize, sema na siku za mwisho zimekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Kama wakati wa Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, ndivyo hivyo hivyo itakavyokuwa. Tutakuwa hivi hivi tukizania ni mchezo. Yesu tutamuona mawinguni. Utabaki utaamini kwa sababu tu umejihalalishia kwamba siwezi. Na wakati Yesu alikuja ili atuwezeshe. Kama wengine wameweza kuokoka, kwa nini wewe usiweze? Acha kuangalia mambo yanakuzunguka. Ndio maana Yesu yupo. Sasa zingine unaangalia namna hii, mume wa mtu ndio anakutunza, ndio anakulipia kodi, michepuko ndio anakutunza, inakulipia kodi. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kukusaidia juu ya hiyo kodi, anaweza kukusaidia juu ya maisha yako. Mungu anaweza. Usiwe nitashobora. Funika macho yako. Kuna wengine nitashobora hata kufunika macho. Funika macho yako. Sijui kufunika macho mnasemaje kilugha? Funika macho yako. Tuombe. Funika macho yako tuombe. Narudia tena, Yesu anarudi. Ukiwa umefunika macho yako unisikilize. Yesu yu karibu kurudi. Atarudi hivi hivi tukishangaa. Kuna watu wanafikiria mpaka waone jua limebadilika na kushuka ndo arudi. Lakini ile siku itatokea kama vile mwizi anavyotokea, kufumba na kufumbua. Yesu atarudi. Amenituma hapa nikuambie ya kwamba pale ambapo huwezi, yuko hapa akuwezeshe. Akuwezeshe kuachana na maisha ya dhambi. Akuwezeshe uishi maisha matakatifu. Kama wengine wameweza, kwa nini wewe ushindwe? Unaweza ukihitaji akuwezeshe. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wewe peke yako huwezi dada, huwezi. Huwezi kaka, wewe peke yako huwezi. Nasema huwezi. Tamaa za mwili zitakushinda, huwezi. Huwezi peke yako kuacha huo uchawi, maana umeurithi kwa mababu na mababu. Huwezi peke yako, unahitaji msaada wa Bwana. Unapopita mbele na kumwambia Bwana niwezeshe, nimekuwa siwezi, Jehova lazima atakuwezesha. Ukiwa umefunika macho yako unasema, mtumishi wa Bwana, ni kweli sijaokoka, maisha yangu yote yamekuwa dhambini. Saa zingine wananiona nimeokoka, lakini kuna maisha ya dhambi nimeshindwa kuyaacha. Nimekuwa siwezi jambo fulani na jambo fulani, kuna mambo ninatenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Unasema, mtumishi wa Bwana, jioni hii ya leo natamani Yesu aniwezeshe, wale wanaoingia mbinguni nami niwe miongoni mwao, nisiwe miongoni mwa wale ambao wanaenda jehanamu. Unasema, mtumishi wa Bwana, namhitaji Yesu awezeshaye, aniwezeshe na mimi niokoke, aniwezeshe na mimi niishi maisha matakatifu, aniwezeshe na mimi hata nikifa leo niurithi uzima wa milele, aniwezeshe na mimi niachane na maisha ya dhambi. Kama wengine wameweza kuacha maisha ya dhambi, natamani Yesu aniwezeshe na mimi niweze kuyaacha. Uko mahali hapa unasema, mtumishi wa Bwana, nahitaji hayo maombi ili maisha yangu yabadilike. Kama wengine wameokoka, kwa nini mimi nisiweze kuokoka? Kama wengine wamefunguliwa, kwa nini na mimi nisifunguliwe? Yesu niwezeshe na mimi niokoke, na mimi niokoke, na mimi niokoke. Inawezekana ukiamini, inawezekana. Mama, ukiamini inawezekana. Nasema na wewe, ukiamini inawezekana. Ukiamini utauona mkono wa Bwana, utauona utukufu wa Bwana, utauona ukuu wa Bwana. Dhambi kuwezekana kuachwa, inawezekana kuachwa, haukuzaliwa nayo. Kama ulizaliwa unanyonya na ukaacha nyonyo, hata dhambi inawezekana kuacha, inawezekana. Inawezekana mtu akidiama, ukiwa umefunika macho yako unasema, mtumishi wa Bwana, nahitaji Yesu aniokoe na mimi niokoke, nibadilishe maisha yangu na mimi niweze kama wengine wanavyoweza. Kama mhubiri ameweza, kwa nini mimi nishindwe? Yesu niwezeshe, niko tayari kuokoka jioni ya leo. Unasema niko tayari kuokoka jioni hii ya leo. Nyosha mkono wako juu, nitaomba kwa ajili yako. Asante, asante. Nyosha tu juu. Asante wakina kaka, asante wakina mama, asante wakina dada ambao unasema niko tayari kuokoka. Sawa, watu ni wengi, hata kusema pita mbele na shingo.
Hebu nyosha mkono wako juu kabisa. Mungu, wewe unasema kwa kweli nataka kuokoka. Serious. Maisha ya dhambi yamenichosha. Yamenichosha kabisa. Asante kwa kunyosha mkono wako juu. Kamandorosi. Kwa idadi hii wala sina haja ya kuambia pita mbele, ila nitawapa ushauri pale mwisho. Ukiwa umenyosha mkono wako juu juu kabisa mbele za Mungu, nataka niombe na wewe. Hii ni sala ya kumruhusu Yesu akuwezeshe yale maisha ambayo ulikuwa huwezi kuyaacha ya dhambi. Ni sala ya kuokoka. Hata mimi nilinyosha kama wewe, lakini nilizamiria juu ya kile ambacho nilikipata. Ukiwa umenyosha mkono wako juu juu kabisa mbele za Mungu, nyosha mkono wako juu ukiwa umefunika macho yako, alafu mkono mmoja weka kifuani mwako, weka tu kifuani mwako. Naomba uombe na mimi haya maombi kutoka ndani ya moyo wako. Ni maombi ya toba, lakini ya kumruhusu Mungu akuwezeshe, ya kumruhusu Mungu. Funika macho yako, omba na mimi maombi haya. Omba kutoka ndani ya sakafu ya moyo wako. Mungu anautazama moyo wako. Watoto naomba mtulie. Tulia. Funika macho yako, omba na mimi maombi haya. Omba, ee Bwana Yesu. Omba na mimi, ee Bwana Yesu, jioni hii ya leo nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba kuna mambo mengi nimekuwa siwezi, nimekutenda wewe dhambi, nimekukasirisha wewe.
Nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba kuna mambo mengi nimekuwa siwezi, nimekutenda wewe dhambi, nimekukasirisha wewe.
Jioni hii ya leo nimesogea mbele zako, mbele ya madhabahu yako.
Jioni hii ya leo nimesogea mbele zako, mbele ya madhabahu yako.
Awali ya yote ninaomba toba kutoka ndani ya moyo wangu.
Awali ya yote ninaomba toba toka ndani ya moyo wangu.
Ninaomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe, unioshe kwa damu yako.
Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe, unioshe kwa damu yako.
Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, ee Bwana Yesu, ninatubu mbele ya madhabahu yako uovu wangu wote, dhambi zangu zote ambazo nimekutenda, ninaomba unisamehe.
Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, ee Bwana Yesu, natubu mbele ya madhabahu yako ulevi wangu wote, dhambi zangu zote ambazo nimekutenda, naomba unisamehe.
Nifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo.
Jioni ya leo, ee Yesu, nimekubali kuokoka mbele ya umati huu, mbele ya ushahidi huu, nimekubali kuokoka na kuomba Bwana Yesu, usiniache, usiniache nikarudi tena nyuma.
Jioni hii ya leo, ee Yesu, nimekubali kuokoka mbele ya umati huu, mbele ya ushahidi huu, nimekubali kuokoka na kupenda Bwana Yesu, usiniache, usiniache nikarudi tena nyuma.
Kuanzia leo na mimi niweze kuishinda dhambi, kuishinda dhambi.
Kuanzia leo na mimi niweze kuishinda dhambi, kuishinda dhambi.
Ile nguvu, ile nguvu ya kuishinda dhambi iingie ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hiyo nguvu, ile nguvu ya kuishinda dhambi iingie ndani mwangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ewe shetani, ninakukataa.
Ewe shetani, ninakukataa.
Enyi mapepo, ninawakataa.
Enyi mapepo, ninawakataa.
Ewe roho ya dhambi, ninakukataa.
Ewe roho ya dhambi, ninakukataa.
Toka ndani yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Toka ndani mwangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Nimeamua kuokoka.
Nimeamua kuokoka.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele.
Ee Yesu, nisaidie nisirudi tena nyuma, nisonge mbele mpaka uzima wa milele.
Ee Yesu nisaidie, nisirudi tena nyuma, nisonge mbele mpaka uzima wa milele.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Weka mikono yako miwili kifuani mwako.
Funika macho yako wewe ambaye umeamua kuokoka. Eka mikono yako miwili. Ni jambo kubwa limefanyika, kubwa mno limefanyika. Nataka niombe kwa ajili yako, alafu tuingie kwenye maombi ya mwisho tumalize. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakushukuru kwa ajili ya umati huu ambao Bwana umekubali kusalimisha maisha yao kwako. Ni wewe umewazaa, ni wewe umewazaa, ni wewe umewazaa. Ninakuomba ee Bwana, uwalinde, uwatunze, uwapiganie, uwatetee. Usiwaache Mungu wakarudi nyuma, kama ulivyonisaidia mimi. E Mungu, ninaomba uwasaidie na hawa, uwasaidie e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni kweli kuna mambo walikuwa hawawezi kuyaacha ya dhambi, lakini kuanzia leo, kuanzia jioni hii ya leo, Mungu ninaomba uwape kuweza, uwape kuweza juu ya namna yoyote ambayo ilikuwa inawashinda. Wape kuweza e Bwana kuanzia leo, wape kuweza e Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwa kusikia maombi yangu. Walinde, watunze mpaka uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kanisa tuseme amen.
Amen.
Yesu makofi na vigelegele.
Makofi, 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 makofi. Makofi tena na tena na tena.
Haleluya. Hebu piga tena makofi na vigelegele.
Na tena na tena na tena. Karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu.
Haleluya.
Karibu mbinguni.
Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie ninaweza. Mwangalie usoni kwa macho manne, mwambie ninaweza.
Ninaweza.
Mwangalie tena, mwambie ninaweza.
Ninaweza.
Haleluya.
Jina la Yesu.
Wangapi wanaamini wanaweza? Mwambie Yesu akuwezeshe.
Amina.
Haleluya. Yesu afanye nini?
Akuweze.
Akuwezeshe. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Najua hapa kuna wahitaji. Kama uko hapa una kesi inakusumbua kwenye maisha yako, una jambo linakusumbua kwenye maisha yako, una ugonjwa unakusumbua kwenye maisha yako, una tatizo linakusumbua kwenye maisha yako, nataka tumwambie Mungu tunaligeuza hapa likupe wewe utukufu na heshima, alafu uone Mungu atakavyoshuka na kukutendea muujiza kwenye mkutano huu. Kama uko hapa una shida na unasema Mungu, ninataka unisaidie jioni hii ya leo. Uko hapa unaumwa, una ugonjwa umehangaika nao mpaka umefika mahali unasema huu ni wa kwangu, mpaka kila mtu anajua kwamba unaumwa, na unasema natamani Mungu aniponye jioni hii ya leo, anifungue jioni hii ya leo. Una tatizo la kifamilia uko hapa, una tatizo kwenye ndoa uko hapa, una watoto wanakupasua kichwa mpaka kichwa kinawaka moto na uko hapa. Nataka tumwambie Mungu kupitia hao watoto ajitwalie utukufu. Mungu awafungue, awafanye kuwa watumishi wake, mpaka watu waseme kama watoto wa fulani wameokoka, basi Mungu yupo. Uko hapa unahitaji maombi, nyosha mkono juu. Uko hapa unahitaji maombi, na nisaidiaje hapa? Okay, ngoja tuendelee, ngoja tuendelee, ngoja tuseme. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo hapa, una shida ya tumbo, nasikia tu shida ya tumbo, hebu sogea hapa mbele. Una shida ya tumbo, una shida ya tumbo, sogea hapa mbele. Una shida ya tumbo, sogea tu hapa mbele. Una shida ya tumbo, sogea tu hapa mbele. Hebu sogea tu hapa mbele. Una shida ya tumbo, sogea hapa mbele. Tunamaliza tu mapema, tuna dakika kama 10 namna hii za kumaliza, zinatutosha kabisa. Asante. Una shida ya tumbo, sogea mbele. Usijisikie vibaya kwa sababu sijataja shida yako. Haina maana kwamba ukikaa hapo na shida yako Mungu akuponye. Haina maana hiyo. Mungu anaweza kukuponya popote ulipo, anaweza. Lakini kwa nini ameniambia wenye shida ya tumbo ana kitu maalum anataka kufanya kwa ajili yao? Una shida ya tumbo, una tatizo la kupata mtoto, una tatizo la kupata mtoto. Nafasi hii pia inakufaa. Nafasi hii pia inakufaa. Makutano, tunyoshe mikono yetu juu mbele za Mungu. Funika macho yako. Funika macho yako. Tatu, ingie kwenye maombi hapa.
Nguvu za Mungu zitashuka hapa, zitawafungua watu. Maana ni Mungu anataka ajitwalie utukufu, sio MSHIU wala sio fellowship iliyoandaa mkutano. Ni Mungu anataka ajitukuze, na atajitukuza kupitia shida yako. Tutamrudishia yeye utukufu na heshima. Inua mikono yako juu. Wote mliopita mbele na wale kule nyuma, inua mikono juu, funika macho yako tuombe. Nitakuongoza maombi kidogo, alafu baadaye nitakuruhusu uombe wakati sisi tukiomba kwa ajili yako, na watumishi tutapita kuombea hawa waliopita hapa mbele, kuweka mikono juu yao. Lakini hata kama huko huko unasumbuliwa na nguvu za giza, zitakuachia kwa jina la Yesu. Mapepo hayatakaa hapa, majini hayatakaa hapa, nguvu za kichawi hazitakaa hapa, hizo roho zinazokutesa hazitakaa hapa, zitatoka ndani yako na kukuachia, na sio leo tu, zitakuachia milele, na Mungu atatawala maisha yako. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Omba na mimi maombi haya. Omba kutoka ndani ya moyo wako. Omba na haya. Omba. Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa jioni hii ya leo. Inasogea mbele zako, mbele ya madhabahu yako, inaomba neema yako juu ya maisha yangu. Unanijua vyema, unajua kinachonitesa, unajua kinachonisumbua, unaujua udhaifu nilio nao, unajua nimekuwa siwezi kwa namna ya kiafya. Ninahitaji neema yako jioni hii ya leo. Ee Bwana Yesu, naomba unifungue, naomba uniponye, naomba uniweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaahidi mbele yako, ukinitendea katika hili utakalonitendea, utukufu na heshima, utukufu na heshima nitakurudishia wewe, wewe peke yako uliye Mungu wangu, uliye Baba yangu, uliye Bwana wangu.
Uliye Mungu, uliye Baba, uliye Bwana wangu, jioni hii ya leo, Yesu uliyemponya Lazaro, naomba uniponye.
Jioni hii ya leo, ee Yesu uliyemponya Lazaro, naomba uniponye na mimi. Uliyemfungua Lazaro, naomba unifungue na mimi.
Fungua Lazaro, naomba unifungue na mimi jioni hii ya leo.
Jioni hii ya leo, nakataa mateso, nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa uchawi, nakataa uganga, nakataa ushirikina, nguvu za giza, toka, toka, yes, toka, ndio, toka, ndio, toka, roho za kichawi, toka, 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 toka.
Nakataa nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa uchawi, nakataa uganga, nakataa ushirikina, nguvu za giza, toka, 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 kwa toka, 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 toka.
Nawasha moto, nawasha moto. Endelea kukemea, endelea kukemea.
Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, mapepo, majini, roho za uchawi, roho za uganga, toka ndani yao, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Yesu Kristo,
Kataa hiyo hali, kataa huo ugonjwa, kataa huo udhaifu, kataa huo udhaifu, kataa huo udhaifu, kataa huo udhaifu. Funika tu macho yako, kataa huo udhaifu, kataa huo udhaifu. Yes, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao. Yes, nawasha moto, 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 nawasha moto. Yes, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha kila aina nguvu za giza kwenye viwanja hivi, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Yes, toka, toka, achia, toka, walimu saidieni yule mama, toka, achia, toka, achia tumbo lake, weka mkono juu yake, weka mkono juu yake, toka, achia, toka, achia maisha yake, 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 toka, achia maisha yake. Ramanda rabo sakapa yaka, ombea, ombea watu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, mapepo achie, nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, nguvu za kuzimu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ramanda robo sikapa yaka pa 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 Yaka rimanda rimanda robo si yaka po yaka pa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, achia nafsi yake. Enyi mapepo, enyi mapepo, nawasha moto, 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 toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake.
Tunaangusha nguvu zote za giza, nguvu za giza, utawala wa kuzimu, tunaangusha sasa katika magharibi, kwa damu ya Yesu, naangusha utawala wa kuzimu katika hiyo tumbo, katika huo mwili, kwenye hiyo nafsi, kwenye hiyo roho, kwa jina la Yesu, kwenye huo mwili tunavunja sasa, tunabomoa sasa, Sasa tunateketeza sasa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu tunaachilia moto, moto na damu ya Yesu kashuke sasa kwa damu ya Yesu.
Nasema na wewe nguvu za giza, ewe roho za kuzimu, enyi roho za kichawi, enyi roho za kiganga, enyi roho za kishetani, na waapiza kwa moto, na waapiza kwa moto, Nawapiza kwa moto, nawapiza kwa moto. Rimanda rabababababababa indoriko sakapa yekeperia mandaraba rimorikoperia manda.
Mapepo, majini, nguvu za giza, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia hiyo tumbo, achia hiyo kichwa, achia kwa damu ya Yesu, achia hiyo tumbo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la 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 Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka nje kwa nasema achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Toka nje, toka nje maisha yake, toka nje maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Naamuru uzima ndani yako, naamuru uzima ndani yako, naamuru uzima ndani yako, naamuru uzima ndani yako.
Kwa damu ya Yesu tunadai hizo nafsi kutoka kwenye mikono ya adui, kwenye madhabahu ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Touch Holy Ghost. Karamanda rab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 a. Holy Ghost. Mante sakapa. Keperia mandero. Yamanda raba sakapa. Che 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 che.
Kuzimu, kaza tunavunja sasa, tunaharibu sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema toka nje maisha yake. Toka nje maisha yake. Toka nje maisha rimandoro yakapa papa rimentereferia mando.
Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite.
Toka nje maisha yake. Rabo samanta. Nje.
Pita kwenye mifupa, pita kwenye mishipa, pita kwenye damu na maji, pita kwenye misuli, pita utosi mpaka wayo.
Nje. Nje. Nje nasema na wewe.
Damu ya Yesu ikapite kwa jina la Yesu Kristo. Majini na mapepo
Rasekapa. Yekeperia mando robosi.
nguvu za giza,
Kaya mando robosa kapa. Touch Holy Ghost.
toweka sasa.
Touch Holy Ghost.
Tunaharibu ufalme wako, tunaharibu nguvu zako, tunaharibu utawala wako, tunaharibu mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 nguvu za Mungu zikashuka na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Touch Holy Ghost. Touch Holy Ghost. Na utoe msiba kwenye maisha yako, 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 na mwili mzima uwe ndani yako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Maya mandorosi rekeperia mandorosi yakapoporia mante, kila aina ya nguvu za giza zinazotesa maisha yako, nasema na wewe adui ya msalaba, mwachie mama,
Nguvu za Mungu zikashuka sasa na kufungua sasa na kufungua nafsi yako. Nguvu za Mungu zikashuka sasa na kufungua nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
achia maisha yake, na maisha yake wewe, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, na msiba usiwe juu yako tena kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mateso ya giza, mateso ya giza, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majini, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa, kwa jina vyakula vya mlisho na nguvu za giza, toweka sasa, tunavyeyusha, tunavyeyusha, tunavyeyusha kwa jina la Yesu, tunayeyusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo msiba usiwe juu yako tena kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo msiba usiwe juu yako tena kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost.
Mapepo na majini mlioingia kwa njia ya ndoto na namna nyingine yoyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia maisha ya watu, toka, achia nafsi zao, toka, achia miili yao kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la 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 Yesu.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha. Toka nje, achia lake, toka nje, toka nje, wauru, toka nje, wewe, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje maisha yako, toka nje maisha, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje, achia moto, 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 piga hiyo madhabahu, piga ufalme, piga utawala, ramandorosi, toka nje maisha yake, toka nje jina la Yesu, ramandorosi,
Giza, mapepo na majini mliingia kwa namna tofauti tofauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia nafsi zao, achia roho zao, achia miili yao, achia nafsi zao, achia miili yao, achia maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, fungua hayo matumbo, damu ya Yesu Kristo, fungua kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
uwe mzima, toka nje maisha yake, toka nje ya shetani unamwonea mtoto, toka nje maisha ya mtoto huyu, toka nje maisha ya mtoto huyu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje maisha yake, toka maisha yake, ramandorosi,
Vunja madhabahu zote za giza na kutesa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza toka, achia maisha ya watu, achia nafsi zao, achia roho zao, achia miili yao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
rala, touch Holy Ghost, mitego, toka nje maisha yake, toka nje Holy Ghost, touch, toka nje maisha yake, toka nje maisha yake, toka nje,
Nguvu za giza, nguvu za giza, majini, toweka sasa mapepo, toweka kwa jina la Yesu.
toka nje maisha yake, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje maisha yake.
Hamna nafasi kwenye mwili, roho za magonjwa, roho za mateso, laana kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa Jina la Yesu, achia kazi zao, achia roho zao, achia maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Yamandorosi rimantorosi mande, hawatakutesa tena, hawatakutesa tena, hawatakutesa tena. Piga hiyo madhabahu, Karamandorosi rekosikapa shekeperi inderisokoporia manda yakapapapa yakikosakapa rimentereperia manda.
Nguvu za giza hamna nafasi katika miili tena kwa jina la Yesu.
Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Omba na mimi maombi haya. Omba, ee Bwana Yesu, itazame mikono yangu, naomba ipokee nguvu zako, ipokee uweza wako, ipokee mamlaka yako, ivike mikono yangu nguvu, ivike mikono yangu nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu wako na moto wa Roho Mtakatifu wako, nijiwekee mikono na nifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ee Bwana Yesu, itazame mikono yangu, naomba ipokee nguvu zako, ipokee uweza wako, ipokee mamlaka yako, ivike mikono yangu nguvu, ivike mikono yangu nguvu, nguvu za Roho wako Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu wako, iwekee mikono na nifunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Eka mikono yako miwili tumboni, eka mikono yako miwili tumboni, funika macho yako, funika macho yako, eka mikono yako miwili tumboni,
Yes. Yes.
funika macho yako. Rimando robosi.
Yes.
E Mungu uliyeziumba mbingu na nchi,
Karabasa.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Katika jina la Yesu.
hiyo mikono aliyejiwekea tumboni mwake, ingize nguvu zako ndani yake.
Yes. Katika jina la
Kama kuna nguvu ya giza,
Yesu.
ndio, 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 hiyo roho ya kichawi, toka achia maisha yake, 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 toka achia maisha yake.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho ya kichawi, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nasambaza moto ndani ya ile tumbo, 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 toka
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kaya mando robo. Hebu wewe dada huyo hapo pembeni ya kamera, huyo mwingine, mwambie huyo mwingine wa nyuma yake, inua mikono yako juu, inua mikono yako yote miwili juu. Funikeni macho, sijaambia mfungue macho, bado naendelea kuwaombea. Holy Ghost, Holy Spirit, Ramando robosike periamando ikipiria mando robosi sheke periamando robosika pa rimante periamando robosi periamando robosika papa pariamanda rabosa yaki periamando reberimando. Touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost.
Katika jina la Yesu.
Ikeperia mando robosika pa. Ndio, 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 nakuvua, nakuvua kwa jina la Yesu, nakuvua kwa jina la Yesu, nakuvua kwa jina la Yesu, nakuvua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimando rebusika pam pepe pilimando, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Eka mkono, eka mkono mama tumboni mwake, eka mkono tumboni mwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimando robo sikapa yakipapa pande reke peria mando robosi yakipapa papa papa. Ewe roho ya mauti, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia makutano haya, toka achia watu hawa, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes.
Karamando rosi. Fungua macho yako niangalie. Mama, mwekee mkono kwenye kitovu chake. Asante, muombe. Niangalie mimi, funika macho, fungua macho yako niangalie. Niangalie, nataka niombe na wewe. Nataka nimalize. Sawa? Nataka nifanye nini? Nimalize. Haleluya. Inua mikono yako namna hiyo. Asante. Niangalie.
Wote niangalie niombe nimalize. Ramando robosi kipiri mando robosi. Shekir mentere peria mando robo. Ikoporia mando rimande. Rementere perimando.
Yes.
Kemea hiyo kwa jina Inakuwa kwenye system.
La Yesu. Yes.
Kemeeni mpaka afunguliwe.
Yes.
Niangalie. Niangalie. Asanteni kwa huyo dada. Asanteni kwa huyo dada. Asanteni kwa huyo dada. Nimekwambia niangalie. Kuna watu wanaona aibu. Niangalie mama, niangalie. Niangalie, nataka niombe. Niangalie, nataka niombe. Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Karamando rosi. Okota huyo. Okota. Okota. Enda mmoja mmoja. Takaa vizuri. Saidieni wahudumu. Nimekwambia niangalie kwa macho yako ya mwilini na ya roho. Niangalie. Rimando robosike perimando. Ikepe, Mungu anakupenda. Na Mungu yuko tayari kukuhudumia. Najua shetani anakutafuta, ila Mungu anakuhitaji. Na shetani hawezi kukupata. Maadamu unahitaji msaada wa Bwana, acha Mungu akusaidie. Najua wako wachawi wanakutafuta. Najua ziko nguvu za giza zinakutafuta. Najua kuna watu wako hapa hawakuwa na mpango wa kuwa wachawi, lakini wamezaliwa kwenye system za kichawi na zinasumbua maisha yao. Acha Mungu akusaidie hapa. Niangalie tu kwa macho yako. Niangalie kwa macho yako niombe. Rimando robosike perimanda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru uwezo wako na nguvu zako. Ninaamuru uwezo wako na nguvu zako. Simguse huyu mtu, simguse huyu mama, simguse huyu kijana, simguse huyu binti, simguse maisha yake, afunguliwe ee Bwana. Huo msiba ulio nao, huo msiba ulio nao, huo msiba ulio nao, huo msiba ulio nao, toka, achia mapepo, toka, achia majini, toka, achia uchawi, toka, achia nguvu za giza, toka, achia mtandao wa kuzimu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 jina la Yesu Kristo, zote zote za mapepo, zote za majini, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu.
Nasema toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aishivyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huo msiba hautakuwa juu yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Mando robo sike peri ya mando. Wewe inua mikono yako juu.
Yes.
Inua na huo mwingine. Nisogezeni yule dada pale.
Yes.
Ah, huyu aliyoko nyuma yako. Sogeza huyu aliyoko nyuma. Karamando robo sike peri. Sogea hapa. Mando ropo simente. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Niangalie. Niangalie. Mando robo si. Yesu. Yesu. Rimanto poria mandere berimando. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mtandao, kila mtandao, kila mtandao, kila mtandao unaofuatilia maisha yako, ninaupiga kwa moto na kwa radi, ninaupiga kwa moto na kwa radi, ninaupiga kwa moto na kwa radi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu sasa, tunakata sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la katika jina la Yesu.
Sogea. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Funikeni macho yenu nimshukuru Mungu, muda wetu umeisha. Weka mkono huo mwingine tumboni mwako. Funika macho yako nimshukuru Mungu.
Yes.
Nasema funika, watu wananiangalia. Funika tu macho yako nimshukuru Mungu. Jehova, ninasema asante kwa mkutano huu.
Thank you, Lord.
Ninajua unatupenda. Ninakiri unatupenda. Asante kwa maana unatupenda na unashughulika na maisha yetu. Asante kwa kuwa unatupenda na unashughulika na maisha yetu. Yesu, ninakuomba kwa neema yako, haya uliyosema nasi yawe sehemu ya maisha yetu. Tukuhitaji wewe, e Bwana.
Katika jambo lolote tusiloweza utuwezeshe, ili tuwe na ujasiri wa kusema tunayaweza mambo yote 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 katika wewe Kristo unayetutia nguvu. Tujalie hiyo neema, ee Bwana. Sante kwa ajili ya makutano haya, sante kwa ajili ya baba na mama, sante kwa ajili ya wote waliohudhuria. Ni mwanzo mzuri Mungu, tunaomba utupe neema siku ya kesho, utupe neema ya kuhudhuria kwenye semina asubuhi, ili tukazidi kujengwa kutokana na kile tulichokipokea. Lakini utupe nafasi pia ya kuhudhuria kwenye mkutano jioni, ili ukazidi kusema nasi na kutufungua. Sante kwa maana Bwana utatenda, sante kwa maana Bwana utafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Heshima na utukufu vibaki kuwa vyako. Sante kwa watu waliookoka, usiwache wakarudi nyuma, wape nafasi ya kuhudhuria fellowship, maana hapo ndipo tunapojengwa na kuimarishwa kiimani kwa mafundisho na maonyo na maswali. E Mungu, wape neema wote waliokubali, wape wepesi katika hilo, na shetani asipate nafasi, maana ile siku imekaribia. Utukufu na heshima ni vya kwako Bwana, na kanisa tuseme amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Yes.
Ongeza makofi na vigelegele na vigelegele kwa sana, kwa sana. Sema Yesu, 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 Yesu. Wakati unarudi kwenye nafasi yako kukaa, upate matangazo. Sema Yesu, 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 Yesu. Nenda kwenye nafasi yako ukae, utulie kidogo, upate matangazo.